Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Ebana mtazamaji wa Kifanga TV, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa Kifanga TV, sehemu pekee ambapo unapata matilio zote, lakini hii kubwa zaidi ni kuhusiana na ile simulizi yetu ya mama yetu kipenzi Furaha Chengula. Hii ni sehemu ya 8. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Furaha mume wake Kivuruge aliondoka na hati na akawa amerudisha kwenye ofisi za kijiji. Je, zilimrudia kweli Furaha au ni aje? Ebana, yote utayajua kwenye sehemu hii ya 8, na kama ndo kwanza unakutana na simulizi hii, basi gusa neno Kifanga TV hapo chini ili uende kwenye wall yetu ukafuatilie story ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, utaifika hii hapa ya 8, then tuendelee vizuri kabisa, utatuelewa. Ni kisa ambacho hutakiwi kukikosa, kina utamu mwingi kweli kweli, yani japo kwa Furaha ni majonzi na mateso, lakini kwetu pia ni somo na tunaburudika sometime na kufahamu kwamba kumbe hizi ndoa zina mambo mengi so kidogo. Oya, mimi naitwa Game D, Game the Doctor, tiba ya burudani. Twenzetu sehemu ya 8.
Nikaenda kuitika kwenye baraza la usuluhisho. Nilivyoenda kumbe ameenda kunishtaki kwenye baraza la usuluhisho. Nikaenda kule kuitika, nafika kule akaanza kutolewa maelezo kule, akatolewa maelezo kule, hatimaye baadaye walivyoyachukua maelezo ya kwake na ya kwangu ikaonekana yeye ana makosa. Wakamwambia hiyo hati alikuwa anatunza nani? Ikaonekana mwanamke. Kwa nini ulichukua bila kumwambia? Niliona huyu mwanamke mimi ninavyoondoka ataenda taifishe shamba. Mimi nikamwambia sio mkweli. Nitaendeje kutaifisha shamba la kuanzaga kutafuta wateja mpaka waje wanunue wakati kuna ng'ombe hapa na wanunuzi wako hapa hapa, afu nianze kusafiri kwenda kuuza shamba ambalo lipo sehemu nyingine. Wale ambao walikuwepo kwenye baraza la usuluhisho, wale maafande kabidi waanze kumsema ya kwamba unahangaika nini na umri huo? Hata uende kuzaa mtoto utapata mtoto atakaye kuhudumia saizi, si utaacha tu matatizo tu. Wakamwambia na hiyo hati ya sasa ya shamba inatakiwa uende saizi ukaiburuze, alafu uiwekee lamination na umbebe mke wako mrudishe nyumbani. Kabidi sasa waanze kumpangia ya kwamba cha kufanya kwa wakati huu. Ndio akaenda, akabidi tuondoke wote, tukaenda mgawani, akanipeleka akaninunulia chakula nikala. Baadaye akawa ameenda ameweka lamination kwenye ile hati, kuburuza kuweka lamination, akarudi ndio akanibeba tukaondoka tukarudi nyumbani. Hakunikabidhi siku hiyo hiyo. Sijui akawa anaomba ushauri kwa wenzie, mimi sielewi. Ikabidi anikabidhi asubuhi anapotaka kuondoka kurudi huko kwa mke wake Madibira. Akanikabidhi ndio akawa anaondoka. Kwanza nikamdai hela ambayo imebaki aliyouza ng'ombe. Akanikatalia. Baadaye hakutaka hata kunijibu, akawa ameondoka kwa sababu hati alikuwa ameshanikabidhi. Akaondoka zake akaenda. Ameenda kuishi huko kwa huyo mwanamke huyo, ameishi. Baadaye nimeshavuna kabisa mazao nimerudisha, inaonekana yule mwanamke wameshindana. Kwanza ikaonekana yule mwanamke kawa anamwambia niache, sijui ikaonekana yeye hawezi kuja kuniacha. Alipoona mazao nimerudisha, nikakuta ananipigia simu. Uje tuendelee kuishi huko, mimi sina mke, yule mwanamke nimeachana naye. Nikamwambia mimi siwezi. Baada ya hapo akaja akarudi yeye, kuna baba mmoja akawa amekufa, aliangukiwa na mti. Alivyoangukiwa na mti akawa amekufa, basi akawa amekuja msibani. Alipokuja msibani ndio akarudigi moja kwa moja, hakurudi tena huko. Hapo amerudi hana chochote, hana cha mchele, hana cha mpunga. Kwa muda wote mimi nakaa na mtoto, hamna cha sabuni wala nini, na hadi kodi tu za vibanda tulivyokuwa tumejenga. Akawa anawaambia wale wapangaji wao wanamrushia hela kule. Alafu anakuja kurudi baadaye yupo tu mikono mitupu. Na ugali tu wale tu niliolima mimi, nikiwa nahangaika nimebeba nalima huku nimeshika jembe la ng'ombe, nimebeba na mtoto mgongoni. Aliporudi bado tuliendelea kuvutana, ugomvi hauishi. Baada ya hapo mimi nikaja nikaumwa. Nikaja kwanza kabidi zile ng'ombe akawa anataka kwenda kwanza akawa anapotaka kuondoka tena Madibira, mimi nikamwambia unaondoka unaenda Madibira ng'ombe ondokage nazo, kwa sababu nikawa nimekasirika kwa sababu ameuza ng'ombe na mdai hela iliyobaki hataki kusema, naondoka nayo nenda nazo kwa bibi mdogo.
Nikawa nimwambia aendage nazo. Basi ikabidi tuanze kuvutana pale. Akawa anataka kwenda kuwekeza. Kwenda kuwekeza na mimi ng'ombe sitaki wekeze, nataka chunge mwenyewe. Ikabidi pale afanyeje, akabidi anani tuanze kuvutana, ikabidi ashtaki, tukaenda ofisini. Tulipoenda ofisini kule wakatuambia ya kwamba ng'ombe tugawane. Tukaenda hadi tukagawana ng'ombe zile zizini. Baada ya siku kadhaa mimi nikaanza kuumwa. Nilipoanza kuumwa,
Mligawana ng'ombe wangapi wangapi?
zile ng'ombe tugawana zilikuwa kila mmoja zilikuwa kwenye ng'ombe 10 10. Hapo tukawa nimekaja ndio mimi nikaumwa. Nilivyoumwa mimi nikabidi niwe nimekaa nikaagiza dawa pale pale nyumbani za nilikuja kununua huko Makambako. Nilimwelekeza daktari jinsi ninavyoumwa, basi akawa ameniandikia dawa, nikaja nikanunua huku nikaanza kuzitumia. Nikakuta sipati unafuu, nikawa nimeenda nikaamua kuchukua jukumu la kuja kwenda Ilembula. Nikaenda Ilembula nikachunguzwa, ikaonekana moyo wangu umetanuka. Baada ya kugundulika moyo umetanuka, nikarudi na jibu ya kwamba bwana, moyo nimeambiwa umetanuka. Akaniambia ujijuage, kiburi cha uzima hatima yake ndio hiyo. Mimi sikumjibu, muda mwingi tu nikaaga tu na machungu, nakaa nalia tu basi. Nikawa natumia zile dawa zile nilizopata, nikawa nimepata za mwezi. Nikawa endelea kutumia zile dawa za mwezi. Akachukua zile ng'ombe akaenda kuziwekeza. Alipoenda kuziwekeza, kwanza hapo taka kuzienda kuziwekeza alibeba zote na ambazo tumegawana za kwangu nazo kazipeleka. Anapomuita yule kuchukua, yule mwenye nani wa kuchukua alianza kukataa kuchukua ng'ombe bila mimi kutokuwepo. Akaja nyumbani wakatafuta na mtu mwingine. Wanapoongea mimi ikabidi niwe natoa tu machozi. Ng'ombe zile zikaenda na huyo mtu huko mpakani zilikoenda. Alienda kuishi nazo huko. Na mimi nikiendelea kujihudumia, naendelea kunywa dawa zile ambazo nimeendelea kujipambania kupata uzima. Alipoendelea ng'ombe zilivyoendelea kuishi kule, ng'ombe zile hazikwenda kuendelea kuzaliana, ila japo zilienda kule zikawa zinakufa sana. Wala muda mwingine haziumwi, zinaanza kupigana zenyewe zinakufa. Muda mwingine natumbukia kwenye mashimo, korongo, bali zinakufa. Baadaye akakuta anaambiwa Makisai anaumwa mwingine, ikabidi ng'ombe zile amue kuzirudisha. Alipoamua kuzirudisha, na ikiwa changamoto mimi nimepata kwa mwaka mmoja, nikawa nimeshindwa kulima, pembejeo za kulimia sina. Ikabidi niwe nimelalia tu, ninapambana tu, natumia tu njia zingine za kuishi. Nikaamua tu kuchukua kuku nikaanza kufuga ili zenye kunipa mwongozo wa kuishi.
Ndio.
Baada hapo nikawa nimeenda hospitali, nilienda Ilembula, baadaye nikaenda Ikonda. Yeye hanipi hata shilingi 100. Nilivyoenda Ikonda, ndugu zangu walinipa stendi hapo, stendi mpya hela kama 130,000 hivi. Nikazipokea zile hela nikaenda Ikonda, na nikiwa na mimi mwenyewe nimetoka na hela zangu. Nikaenda kule nikapima, nikachunguzwa, ikaonekana moyo bado umetanuka, nikarudi. Nikaendelea kutumia dawa zile, bado ikaonekana afya yangu haipo vizuri. Ndio nikawa nimeamua kujiunga kwenye kampuni ya Neo Life. Nikajiunga kwenye kampuni ya Neo Life, na kule nilivyoenda Ubaruku kujiunga, nikawa nimeenda na hela chache, ikabidi waniambia nirudi niongeze hela tu, nikawa nimejaza tu fomu, nikarudi nikaongeza hela, nikauza mahindi nilikuwa nimelima. Mungu alikuwa mwaminifu, nilikuwa nimepata kama gunia 20, nikauza yale mahindi baadhi gunia moja, nikaongezea hela nikazituma ili niweze kupata dawa. Nikawa najua afya ndio mtaji. Nikapata dawa zile nikaendelea kuzitumia. Niendelea kuishi baadaye mbeleni tena inahitaji kwenda kuchukua dawa tena, ila sasa tena hapo sasa hela nikawa ndio nimeishiwa. Ikabidi sasa nianze kujisemesha, ndakawa niende nikachukue dawa. Hapo ndio akaanza kusema unaoneje niuze tu ng'ombe. Na kwa sababu mwanzoni alisema kiburi cha uzima, akawa amenikatalia, nimezunguka hospitalini mpaka nimeenda awamu ya 3 huko nani kwenye kampuni, nikabidi niwe nimemkatalia tu, nikamwambia achana nazo tu, nikawa kama ni mtu ambaye nimezila. Ikabidi ndugu wao wameni nikawa nawakopa hela, nikamwambia naombeni mniazime hela ndugu zangu mwenzenu niende nikachukue dawa ya awamu ya pili.
Wakaniambia hatuwezi, wakaniuliza kwanza shilingi ngapi, nikamwambia 180,000. Wakaniambia sisi hatuwezi kukopesha, wewe ni ndugu yetu, kwa sababu nilikuwa nawaambia ndugu zangu nilionyonya nao ziwa moja. Wakaniambia wewe ni ndugu zetu, kwanza ni kazi, ni wajibu wetu. Ikabidi wanipe 200,000, wakasema hii 20,000 utatumia nauli. Wakanipa 200,000, basi nikawa nimeenda kwenye huko nani Ubaruku, nikaagiza dawa, nikaendelea kuzitumia. Na yeye akiwepo na mali tumechuma na shamba nakodisha. Shamba lina uwezo wa kuingiza milioni 2 kwa kodi ya mwaka mmoja, lakini akawa anatumia tu yeye kama yeye. Baadaye nimeendelea kuishi naye huku tunavutana, baadaye akaja akafanyaje, akakodisha hadi ardhi ya nchi kavu. Nataka kwenda kulima, akaniambia mimi nimekodisha yote. Yaani akodisha shamba mpunga, akakodisha na nchi kavu. Hapo mimi ndio nilipoona nilipata maumivu. Kwanza nilipata maumivu makali. Moyo wangu nilihisi kama nitakuchomoka. Niliumwa, nilipata maumivu makali sana mpaka yani nikakuta hadi miguu imevimba. Akaja yani kunishusha moyo, ikabidi haya umekuja kiongozi wa kwenye kampuni ya New Life akanipa dawa ile, akaniambia usipojitahidi kupotezea utaweza kufa. Ikabidi anipe dawa, nikawa nimekunywa. Nikafikiri kupotezea kuishi na mtu anayekufanyia mabaya hapo hapo, ikawa nikaona kama itakuwa ni ngumu. Nikawa nimeamua kuondoka, nikaenda kupanga Ubaruku. Nikaenda kupanga, nikaendelea kuishi kule nikitafuta amani ili niendelee kuishi, nikaendelea kulea mtoto wangu aliye mdogo. Huyo mtoto mdogo nikawa nimeondoka naye.
We Furaha, we Furaha, wewe Furaha umeumbwaje Furaha wewe? Yaani Furaha na moyo wake wa kipekee unajue. Mume ashamvuruga mara kibao. Ona sasa huyo. Na kwenye masuala ya shamba tena kaingia huko. Oya, hebu leo tuishie hapa kwanza, alafu kesho tutakuja tuendelee sehemu ya 9. Nadhani tunaelekea kumaliza maliza, Na je, Furaha ameondoka ameenda kupanga huko, ameachana kweli na mme wake? Unakumbuka Furaha amepelekwa gerezani, lakini mwisho wa siku alirudi akajirudia kwa mme wake kipenzi mwenyewe anampenda. Jamani, tutafanyaje sasa? Huyu hapa Furaha ameenda kupanga, atarudi kwa mume au ndo mazima ameenda kupanga huko alikoenda? Usikose sehemu ya 9. Langu jina ni Gami DTZ, Gami the Doctor. Comment, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.